Kwa maana jana imekuwa taabu sio? Wewe umeniambia siku mbili, siku mbili unarudisha. Aya, leo siku ya ngapi? Na mchizi muda wote anarudi. Sasa akirudi asipoikuta pale inakuwaje mwanangu? Mbona ufikirii wewe? Sio hivyo mimi ngoja mimi sio kwamba nakwenda kufokea. Mimi nakwambia kwa sababu tayari tushaongea bwana, siku mbili unaangalia hiyo TV. Sawa, lakini leo siku ya ngapi? Sema mwenyewe. Mpaka unataka kunitia mimi lawama. Je, nimekupa mwanangu kwa upendo, wewe kama mshikaji wangu. Lakini sasa naona unataka kunikosti. Hiyo sio ya kwangu, ya mshikaji. Sawa? Na mshikaji muda wote kuanzia sasa hivi anaweza akarudi. Je, akiikosa pale inakuwaje? Mimi namwambia nini? Mbona nataka nijute kukuazimishia vitu mwanangu? Sio hivyo, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi ninavyokukubali wewe au mimi ninavyokuelewa wewe sio kwamba naye pia anakuelewa. Mimi ndo mwanao. Yule mwanao wewe. Sasa nikimuelekeza mimi kuhusu wewe anakuelewaje? Mwanangu ni mieusho sana mwanangu. Yaani mieusho kinyama mwanangu. Mimi sikutegemea kabisa kama una Uswahili kiasi hiki yani. Ah, wewe mwanangu Mswahili bwana. Ila poa haina noma, mimi nimejifunza. Kama itarudi fresh haina noma mimi ila tuta nani? Tutaishi. Ah, kwa sababu nishakuona wewe sio mwana wa nini. Ah, hizo pigo za kike kwa sababu wewe kama mtoto wa kiume hutakiwi kuongea promise za ajabu ajabu. Siku unasema siku moja au siku mbili, siku mbili hiyo hiyo. Sasa wewe unaanza kukaa nayo kama ya kwako bwana, vipi wewe mtoto wa kike? Mpaka unapenda kung'ang'ania vitu vya watu. Wewe lete bwana hiyo, lete mshikaji asije akarudi hapa hapo akaikosa. Ah.
Oh mzee. Vipi?
Kama kaka.
Imekuwaje tena?
Ah, hamna fresh.
Hamna nini sasa, mbona vagalanti namna hii? Inakuwaje?
Unyama.
Unyama kuhusu nini rafiki yangu? Nyumba unaacha kama ishi mtu rafiki yangu. Vitu viko tafalani rafiki yangu, unakaa uelewi makochi amekuwaje? Hawa watu walikuwa wanarukia makochi inakuwaje sasa?
Ah, mimi niko hapa na cheki fresh.
Yaani swala sio kuicheki, yaani umeona jinsi ilivyokuwa, yaani tafikiria, yaani bwana ningeondoka nisingeacha mtu. Kuna maana gani awe kuwepo sasa?
Yaani hapa
Yaani tafsiri awe kuwepo ni nini sasa? Eh? Ujinga bwana huo. Serious, mtu anapoondoka anakuacha mtu, ina maana wewe unatakiwa uwe mlinzi wa eneo hilo. Sasa kumbe changamoto ziko wapi? Yaani kweli mwanangu unashindwa kuweka sawa makochi, unashindwa kuweka sawa vitambaa, unashindwa kupitisha fagio, michanga iko tafikia labda humu ndani kuko machimbo bwana.
hapa kuna mtu nilikuwa naongea naye ndo
Unazingua bwana. Sio hivyo. Hapo mtu anakuja kuongea, unakuja kumuona labda mtu mbaya. Unakuja kuonekana bwana mtu ana hila. Lakini sio, mimi nakwambia kitu ambacho kinaeleweka. Wewe mtoto wa kiume. Sawa, tunaishi wawili. Nimekuacha mimi hapa. Ina maana wewe ndio mlinzi wa nyumba. Wewe unatakiwa kila kitu kikae sawa. Sasa unapoanza kuleta vitu kama hivyo, haya ina maana tumtafute dada wa kazi sasa. Kulikuwa na maana gani wewe kuwepo sasa? Kama vitu vidogo kama hivi kufagia pana kushinda ndugu yangu.
yaani ndo nilikuwa nataka nikafagie.
Haya sufuria zinakaa sebuleni hapo ili iweje sasa? Kuna haja gani? Unaosha vyombo sebuleni? Manguo yamekaa hata fulani bwana, mimi sipendi bwana. Huo uchafu bwana.
Ah.
Sababu dakika mwisho mtu utaongea unakuja kuonekana mbaya. Kati vitu ambavyo vinasovika, kitu kidogo cha kuchukua fagio kufia fia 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 si kitu simple.
Kweli.
Sasa changamoto iko wapi?
Ya nimeteleza mwanangu, nimeteleza.
Ujinga bwana huo. Kwa sababu tutakuwa tunakuwa tunaelekezana kama watoto wadogo. Vitu ambavyo vinatakiwa viongeleke viishe, kitu tutakuwa tunaimba kila siku kama wimbo wa taifa. Vibaya hivyo. We mkubwa bwana. Sababu siwezi kukaa mimi kila siku kuwa nakuelekeza kitu kimoja kimoja.
Sawa kaka.
Mambo gani sasa? We anko. Anko. Anko.
Poa.
Mzee imekuwaje? Imekuwaje tena? Anakuuliza imekuwaje mzee? Wewe usiniambie TV umeweka bondi. Usiniambie TV umeweka bondi. TV yangu iko wapi?
TV sijaweka bondi ila sasa
TV yangu iko wapi? Anko, TV yangu iko wapi?
kuna mwanangu aliiomba.
Mwanao na TV yangu vinahusiana nini?
Yaani hapo ndo maana nikawa nawasiliana naye hapa, mwanangu unazingua.
Nani? Nani?
Yeye.
Sasa mimi je namjua?
Ndo
Yaani imekuwaje mpaka uchukue TV yangu? Yaani sababu ya msingi ilikuwa nini?
yaani yeye alikuwa ana nani, ana movie yake kwenye flash sawa.
Ana nini? Eh?
Kwa hiyo sasa akasema anataka kuangalia usiku.
Eh?
Sasa kwao TV hamna.
Kulishindwa gani kuangalia hapa?
Na ile kwa usiku sana. Kwa hiyo akasema mimi lazima nikale maskani.
Eh.
Kama vipi? Niazime TV.
Wewe.
Kaambia basi poa chukua ila.
Kumbe mwazima mtu TV kama unavyoazima silipa zako. TV yangu mimi umeitomoa kwenye stendi, umeenda kumpa mtu kama unazima silipa zako kweli?
Sema mshikaji sio muelewa kwa sababu aliniambia siku mbili, umeona? Yaani kwamba juzi na jana.
Eh.
Yaani leo itakuwa TV haionyeshi.
Ah! Kwa kumbe hii TV hapa haiko ina siku tatu.
Ah, yaani haina
Huyo Jay nani? Yaani Jay nani? Huyo Jay nani? Mpaka unachukua TV yangu Jay nani?
Sema nani
Eh?
namstua hapa sio muda.
Umstue vipi? Mimi nakuelekeza kitu kimoja, kitu ambacho mimi kinaniboa, nakuelekeza kitu kimoja ambacho nataka tuelewane kabisa, tuzungumze kitu kinachoeleweka. Why umechukua TV yangu? Kwa nini umetoa pale?
Yaani
Wewe TV ushakwama pale ile? Ile TV ishakwama?
Wangu. Njoo tuongee mwana.
Nani?
Mwana tuongee mwana.
ndio ule pale aliazima TV.
Wewe njoo, njoo, njoo. Njoo.
Tungeongea anko mara moja.
Wewe njoo usiwaze wa nini?
Njoo huku, njoo, njoo, njoo.
Tungekuja tuongee mara moja.
Ah, wewe njoo hapa, wewe usiwaze.
Mungu wangu. TV kaibeba mkononi, TV kaibeba mkononi. Nyinyi. TV kaibeba mkononi huyo.
Ah, mmoja jamaa yuko makini sana. Ndio maana nimemwazima kwa sababu jamaa yuko makini sana. Vipi ndugu yangu?
Safi. Samahani mara moja tungeongea ndugu yangu. Tuzungumze.
Nini?
Eh?
Nini?
Haya tuzungumze.
Wewe ongea na mimi, mimi ndo TV yangu hiyo, ongea na mimi. Ongea na mimi kwanza kabla mjaongea na hiyo TV sasa.
Eh?
Na hiyo TV niweke ndani, nyinyi muendelee kuongea.
Ah, mimi naibeba tu, naibeba.
Hebu mpe. Mpe afu je ndio mzungumze sasa.
Au umesikia? Hivi. Sababu hapa kuna nanili imetokea. Hivi unajua jamaa vyo vyo?
Hiyo.
Eh, vyo vyo. Eh.
Aluminium.
Hamna vioo hivi vya mambo kama haya.
Mambo gani?
Mambo kama haya. Sababu nini? Hiyo original lakini, si ndio?
Wewe bwana, wewe.
Ah, mimi nauliza tu hiyo original, si ndio?
Wewe.
Sivyo?
Hiyo Samsung hiyo.
Samsung.
Samsung hiyo.
Samsung yenyewe.
Eh.
Kwa hiyo kioo chake inaweza kaa shilingi ngapi?
Kioo chako umefanyaje TV wewe? Umefanyaje?
Hamna, ndio maana anko nakwambiaje tunaweza tukaongea.
Uongee nini? Mimi ndo mwenye TV. Wewe mzee, TV yangu. TV yangu.
Hii hapa jamaa kaleta. Yaani huyu jamaa hana noma bwana.
Wewe kioo cha nini? Kioo cha nini?
Shika hii, shika. Hiyo nzima. Hii nzima eh.
Kioo cha nini? Kioo cha nini?
Yaani kwa nauliza au kama kuna wale watu wa Kariakoo wanaweza wakafanya.
Mzee, hebu wewe nitakuesha kofi. Zungumza kitu ambacho kinaeleweka. Hiyo TV imefanyaje mpaka unaulizia watu wa vioo?
Yaani hii TV nzima.
Ehe.
Unavyoiona hapa ni nzima.
Ehe.
Sema umeona hivi?
Eh.
Ukiangalia nzima. Sema yaani
Eh, kavunja. Kavunja. Huyo kavunja.
haya. Yaani umesikia anko?
Amna wewe umezingua.
Yaani katika kuichomoa hivi.
Sasa hebu sikia.
Sio kama yani nimenanili. Katika kuichomoa tu hivi ndio bahati mbaya ikajigonga. Ndio maana nakwambia hiki kioo
Eh, shika kaka. Shika.
Ndio unasikia?
Mimi nashukuru, sawa. Mimi siwezi kuvunja udugu kwa vitu vidogo. Si ndio maana yake? Hii leo TV. Sawa? Hii TV ni kitu ambacho unaweza ukapambana ikapatikana, si ndio?
haitakiwi eti,
Ila bora lawama kuliko fedhea. Leo umevunja TV yangu, umechukua TV umeenda kumpa mwanao akaangalie movie nyumbani kwake, si ndio?
yaani sio kama imevunjika.
Nyamaza, nitakurukia kichwa. Mzee, nitakurukia kichwa. Sawa? Naongea na mtu ninimfahamu, nitakurukia kichwa. Tulia hivyo hivyo.
Mimi nimetulia.
Tulia hivyo hivyo. Hii TV, sawa kaka? Kuna siku utachukua hati zangu, umpe mtu akaandikie tu barua ya mapenzi. Sawa sawa? Sasa tusikie huko, fanya mambo yako. Umesikia mzee wangu? Fanya mambo yako.
Yaani umesikia brother?
Tusijuane hivyo. Mimi na tumekutana mjini anko.
Umesikia brother?
Sawa? Tumekurukia miguu miwili wewe. Nitakurukia miguu miwili.
Umesikia brother?
Wewe chukua hiyo TV, kaanze nayo maisha. Sawa sawa. Sina nauli, sina shilingi 100 kwa sababu mwanao umemwamini. Umempa TV yangu akaangalie nyumbani kwao. Wewe sasa nenda kaishi naye mwanao. Sawa sawa.
Ndio maana ndio serious. Au anatania.
Mimi nilikwambia mwanangu.